Na taarifa zaidi, Elvis Kosgei akiwa Eldoret kule anatupasha habari kuhusiana na wenyeji katika sehemu hiyo. Je, wapo wale ambao wanawasili kutoka sehemu kadhaa ili kuja kupiga kura?
Swadakta Alimanzu, nipo katika eneo la Langas. Kama mpigaji picha wangu anaweza nasa tu baadhi ya godoro ambazo ziko nyuma yangu, mizigo, ishara tosha kwamba baadhi ya wakazi hapa wameamua labda kuenda katika maeneo tofauti kutokana na sababu ambazo baadaye tutaweza kujua hasa ni nini ambazo inaweza kusababisha. Kama unavyoona pale, utingo anajaribu pia kupakia pakia baadhi ya mizigo kwa wakazi ambao vilevile wanatarajia kuenda katika maeneo mbalimbali za humu nchini. Eneo hili la Langas linabainika pakubwa kwa kuwa lina zaidi ya jamii tano ambazo zinaishi huku, na hizo jamii ndizo ambazo zimekuwa zikiwasilisha kaunti ya Uasin Gishu hasa katika shughuli ama mchakato wa uchaguzi kila inapofika uchaguzi mkuu. Moja kwa moja nitaweza kuzungumza na mkazi labda ambaye anasafiri. Mzee, labda jiongea, uniambie ni kwa nini wewe unataka kusafiri na unasafiri kwa nini ikibainika kwamba wakati wa uchaguzi umefika, bado siku 7 hivi.
Mimi ni mkaaji ya hapa na sioni watu ikienda na tuko amani, na tunaomba amani isiti katika Kapseret hii pamoja na Langas yote. Mimi ni mkaaji hapa Kapseret na tunaungana na watu wa Langas tukae salama, na hatutaki maneno mingi, hatutaki fujo, hatutaki nini, tunataka tupige kura kwa amani kwa sababu tuiko Kenya moja.
Kwa nini unafikiria watu wanahama?
Labda pengine kuna mtu ametoa maneno matamshi mbaya na sisi hatutaki hiyo. Kwa hivyo tunataka watu wakae na amani na kae na kupiga kura kwa amani. Hatutaki maneno ngine, hatutaki ukabila, tunataka tuishi pamoja kwa sababu tumekaa Kapseret hapa miaka mingi sana, na tunakaa pamoja na hawa na tunazidi kuendelea, watoto wetu wasome, watoto wetu waende mbele. Kwa hivyo hatutaki fujo yoyote hapa.
Mzee, ulinidokezea kwamba wewe unasafiri kuelekea Nairobi, labda kwa sababu gani?
Ya, mi naenda Nairobi nipiga kura yangu huko, sababu nilichukulia huko kura, lakini hapa nimekuja tu kikazi, lakini kura yangu lazima nipigie Nairobi sababu nimechukulia huko.
Kwa hiyo labda tulipoketi hivi watu labda wenzako wanaposafiri kwa sababu mbalimbali, labda ni yako ni ipi hasa?
Kuna wengi wanasema walichukulia kura zao mashambani huko, sasa wanaenda kupigia huko. Sio mbaya, lakini wale wanatoroka na kura, hiyo ni mbaya sana.
Ndio.
Inatakiwa upige kura pahali ulipata. Hakuna haja uweke kura kwa mfuko na uende nayo. Hata hapa Langas naona kuna usalama, iko mzuri, sijasikia fujo. Mi nafanya kazi hapa, lakini kura yangu ni wapi? Niko na Nairobi, na mpaka nifika huko nipige kura yeah.
Ndio. Alimanzu, umeweza kusikia kutoka kwa baadhi ya wakazi labda wakieleza ni kwa nini wanaweza kusafiri kutoka eneo hili la Uasin Gishu hadi eneo jingine, lakini letu sisi ni kukua ange na kusubiri, huku zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Yetu ni kupeperusha na kuangazia jinsi mambo na mipangilio ya uchaguzi itavyokuwa ikiendelea katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, asante sana Elvis Kosgei. Basi tutawasiliana nawe baadaye kidogo tu pia kufuatilia kile kinachoendelea kuhusiana na Wakenya ambao wanaendelea kuhama maeneo ambayo wanaoishi kuelekea katika sehemu zingine ili kupiga kura. Ni jambo ambalo limeonekana katika siku za hivi majuzi, hususan hapa jijini Nairobi katika kituo kikuu cha mabasi ya usafiri sehemu za mashambani pale Machakos Country Club. Kulikuwa na halaiki ya watu ambao wanasafiri kuelekea sehemu za mashambani, hatujui ni kura ama wanakimbia shughuli hii ambayo inayotarajiwa katika siku 7 zijazo. Mtazamaji, kumbuka.